Mama Lucy Kibaki amezikwa hii leo nyumbani kwake katika kaunti ya Nyeri, huku maelfu ya waombolezaji wakihudhuria ibada ya wafu. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza ujumbe wa serikali ya Kenya sawa na Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete aliyesoma salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Wanenaji wakiwemo watoto wa Mama Lucy Kibaki walito katika familia yake na samahani, pamoja na Rais mstaafu Mwai Kibaki. Wanahabari Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wingu la simanzi lilikumba waombolezaji takriban 20,000 waliohudhuria ibada ya wafu ya Mama Lucy Muthoni Kibaki katika uwanja wa shule ya Othaya Approved katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri.
She was not only seen, we had to listen to her. She made it impossible for us to ignore her.
Mwanamke shupavu na ni mwanamke ambao ni muhimili muhimu katika maisha yako Mzee Mwai Kibaki.
Wanawe wanne Judy, Jimmy, David na Anthony waliopata fursa ya kumpa mamao mkono wa buriani walimiminia sifa kedekede kuwa alikuwa mzazi aliyojawa na upendo,
Taifa liwe na upendo.
lakini vile vile kudumisha nidhamu kali kabisa ili kuhakikisha kuwa wanawe hawangekuwa wana wapotevu.
She always stood by her husband. She defended her children, and she drew an absolute double red line when it came to her grandchildren.
I will always treasure the memories of the holidays we shared together in many places. Through you, we bonded together as family by spending quality time together.
Viongozi kutoka serikali vile vile walitoa rambirambi zao kwa Mama Lucy Muthoni na kusema alikuwa hatikisiki ovyo.
Tumempoteza mama wa taifa, mama ambao alikuwa ni mama ambaye alikuwa anachunga maslahi ya wananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Hata hivyo, viongozi kutoka upande wa upinzani hawakuhudhuria mazishi hayo licha ya kuhifadhiwa viti vyao kwenye jukwaa. Pengine jambo lingine lililoibua maswali ni mbona baadhi ya viongozi hawakutajwa, wakiwemo wabunge kutoka kaunti ya Nyeri na viongozi wengine kama magavana. Mama Lucy Muthoni Kibaki alikuwa mchapakazi aliyewatetea wanyonge na kuanzisha miradi ya ufanisi na ustawi nyumbani Othaya, Mukurweini na pembe nyinginezo za nchi. Baada ya ibada ya wafu, Mama Lucy alipumzishwa nyumbani kwake Kanyange, ambapo tu ni watu wachache kutoka familia na wageni mashuhuri waliokubaliwa kuingia mle kutokana na uhaba wa nafasi. Wakenya watamkosa Mama Lucy Muthoni Kibaki aliyefariki akiwa na umri wa miaka 82. Wanachomwombea ni kwamba Rabuka amlaze mahala pema peponi. Carol Nderi, KTN, Othaya, Kaunti ya Nyeri.